Kwa mara nyingine tena, mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninakukaribisha katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini nitakuwa naye mchungaji Robert Tuvako kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Lakini pia tunaye mchungaji Imani Elson. Juma iliyopita tulikuwa naye na sasa tupo naye tena katika juma hili jingine au katika somo hili la tatu. Karibu sana mchungaji Imani kwa mara nyingine tena.
Asante sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Tunafurahi kujumuika nawe tena.
Amen. Amen. Mimi pia.
Yeah.
Tutakuwa naye pia katika uchambuzi huu wa mwongozo wa kujifunza Biblia. Nikukumbushe mpendwa mtazamaji na msikilizaji, robo yote hii ya tatu tunazungumza swala zima la Wakorintho wa kwanza na wa pili. Na leo tena ikiwa ni katika somo la tatu tutaweza kuangalia swala zima la umoja katika Kristo. Karibu sana tuweze kuambatana sote katika somo la juma hili. Moja kwa moja ni kuombe mchungaji Imani Elson utatupatia ombi la kufungua kipindi chetu. Karibu.
Basi tuombe. Mfalme Muumbaji, Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya rehema zako na fadhili zako katika maisha yetu.
Amina.
Asante kwa maisha ya msikilizaji pamoja na mtazamaji wa kipindi hiki.
Mm.
Asante sote kwa kutukusanya hivi ili tuweze kujifunza neno lako.
Amina.
Tunamhitaji Roho wako Mtakatifu atufundishe na atufunulie yote kwa wokovu wa maisha yetu.
Mm. Amen.
Neema yako na upendo wako viwe pamoja nasi.
Mm.
Ninaomba na kushukuru katika Kristo Yesu. Amen.
Amen, amen.
Amina.
Ninashukuru sana mchungaji Imani, na sasa basi nikukaribishe twende moja kwa moja katika kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mchungaji Tuvako, nawe pia karibu.
Naam. Nakushukuru.
Na ningetamani uweze kutukumbusha japo kwa muhtasari katika somo la pili.
Yeah. Yeah.
Nini hasa ambacho tulikiona katika somo la pili? Karibu.
Ninakushukuru mwenyekiti, pia ninafurahi kuwa na mchungaji Imani leo.
Ndio. Amen. Amen.
Naam, katika somo lile la pili tuliangalia neno la msalaba.
Amen.
Na nadhani ni kweli kwamba kama ambavyo somo hili linavyotiririka robo hii, hili ni neno refu, pana, lenye kina, lenye uzito, lenye maudhui ambayo bila hayo imani na tumaini la wanaoamini halipo. Na hivyo tuliona neno la msalaba, tukaona Wayunani walikuwa wanatamani hekima, na halafu Wayahudi wakitamani ishara. Tukashuhudia jinsi ambavyo Mtume Paulo analizungumzia kwa kina kulingana hata na Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza fungu la 18 ambalo lilikuwa ndio fungu letu la kukariri lililosema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwao kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Ndio.
Tukaona mambo haya kwa namna mbili, neno kuu la msalaba kwamba ni sayansi inayotusaidia kuona namna Mungu anavyoshughulikia tatizo la dhambi kupitia kwa Kristo aliyejitoa kafara.
Ndio.
Lakini pili, tukaona jinsi ambavyo falsafa, maneno au mbuji, hekima ya kibinadamu ni upuuzi kama usipokuwa umeambatishwa na ukweli juu ya imani katika Kristo.
Ndio.
Asante.
Asante sana mchungaji Tuvako kwa kutukumbusha kile ambacho tulikiangazia katika somo hili la pili. Sasa tunakwenda moja kwa moja katika somo la tatu, umoja katika Kristo. Mchungaji Imani, kulingana na fungu la kukariri, Mtume Paulo hapa anaonekana kushughulikia jambo gani hasa? Karibu. Ndio.
Katika somo hili la tatu ambalo tunakwenda sasa kulitazama, unaweza ukaona hoja kubwa ya Mtume Paulo anashughulika na umoja katika kanisa.
Ndio, ndio.
Naam.
Tayari tumekwisha kuanza katika sura ya kwanza ambapo kanisa la Korintho linaonekana likiwa na migogoro. Na moja ya vitu ambavyo tutakavyovitazama kwa uzito mkubwa ni fitna pamoja na faraka katika juma hili, ambapo naona mambo yote haya yanaonekana Korintho wakigawanyika katika makundi makundi, na kama ambavyo tunasoma katika sura ya kwanza, hawa wanajiona ni wa Paulo, hawa Apolo,
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio, ndio.
Mhm.
katika makundi ya namna hiyo. Kwa unaweza ukaona tayari wamekwisha kugawanyika, sio Kristo tena anayewaunganisha, bali ni watu ambao wanaonekana kuwaweka makundi makundi.
Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm.
Sasa katika juma hili na katika somo hili, mada kubwa ambayo Paulo anaiwasilisha ni umoja katika Kristo.
Ndio, ndio.
Amina.
Na mambo kadhaa anayojaribu kusisitiza ni kweli kabisa, si katika Korintho, hata katika kanisa sasa.
Mhm. Mhm. Naam.
Wakati mwingine yako makundi na makundi ambayo yanaliathiri kanisa na yanaathiri utume na nguvu ya msalaba haionekani.
Naam. Ndio. Mm.
Na Kwa sababu hiyo pia Paulo anajaribu kuwasilisha masuluhisho ya pekee, na ndio maana katika fungu la Korintho wa kwanza 1 fungu la 10 ambalo ndilo fungu letu kiongozi, anakumbusha ujumbe mzito
Mhm. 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 Mhm.
Ndio, ndio.
akisema, basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja,
Mhm. Mamoja.
Naam.
Mm.
wala pasiwe na faraka.
Mhm.
Lakini anasema nini cha kufanya basi pasipokuwepo na faraka?
Mhm.
Bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Yeah.
Twaweza tukawa na mitazamo tofauti, lakini katika mitazamo hiyo lazima Kristo atuunganishe.
Yeah.
Naam.
Amina.
Twaweza tukawa namna yoyote ile ambavyo twaweza tukawa kwa hulka zetu, lakini Kristo anabaki kuwa katikati yetu akitufungamanisha pamoja.
Mhm. Amina. Amen.
Amen.
Na kwa jumla yote sasa, umoja katika Kristo ndipo palipo na mshikamano na ukuaji wenye nguvu, lakini lengo la msalaba likizidi kuinuliwa juu.
Amen.
Amina.
Yes.
Amina.
Asante sana Mchungaji Imani kwa kutufungulia jamvi hasa somo letu la juma hili.
Yeah. Naam.
Tunasonga mbele. Mchungaji Tuvako, Mchungaji Imani alikuwa ameshaanza kugusia kwenye swala la makundi.
Ndio. Ndio.
Sasa tukiangalia kwenye Wakorintho wa kwanza 1:12 mpaka 17 inatuelekeza makundi ambayo inaonekana dhahiri shahiri yalikuwepo kwenye kanisa la Korintho.
Ndio. Mm-hmm. Ndio.
Karibu.
Nakushukuru mwenyekiti.
Ndio.
Naam, baada ya kuona huo utangulizi vyema, umenukuu na kuleta swali kutokana na msingi wa Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza fungu la 12 hadi 17, na tunapoangalia hoja ya makundi inavyoonekana pale, nisome aya hizi kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, tufuatane pale.
Ndio.
Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza fungu la 12 hadi 17 linasema: basi maana yangu ni hii ya kwamba kila mtu wa kwenu husema, mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika?
Mm-hmm.
Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu?
Mm-hmm.
Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu ila Krispo na Gayo, mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu.
Mm-hmm.
Aya ya 16 anasema tena, naliwabatiza watu wa nyumbani mwa Stefana. Zaidi ya hayo, sijui kama nalimbatiza mtu yeyote mwingine.
Mm-hmm.
Ndio.
Aya ya 17, maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema, wala si kwa hekima ya maneno, msalaba wa Kristo usije ukabatilika.
Mm-hmm. Yes.
Sasa unapoangalia lugha ya Mtume Paulo, unaliona swala hili likiinuliwa kwa namna inayoonesha uhalisia
Ndio.
ambao ulikuwepo katika kanisa la Korintho. Ninajua maeneo fulani ambapo nakumbuka kabisa nilipokuwa kijana zaidi, nikiwa shule, kuna watu walikuwa katika jamii ambayo ilikuwa zaidi ya madhehebu mengine, walikuwa wakiita Waadventista wa maeneo husika ya pale katika kijiji hicho, ni mbali kidogo kutoka pale nilipokuwa
Ndio.
Mm-hmm.
naishi, lakini walikuwa wanawaita wale Waadventista wa Sabato wa pale wa Korintho.
Mm-hmm.
Kwanza sikujua maana sana, nilidhani kwa sababu tu ni Waadventista wa Sabato wamechukua tu jina la kitabu cha Biblia na kuwapachika.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini siku moja baba akaniambia, lakini hilo jina sio zuri sana.
Mm-hmm.
Sikuelewa tena kwa nini anasema sio zuri na lipo kwenye Biblia.
Ndio.
Lakini sasa ninaposoma tena na tena katika kuendelea kukua, kujifunza neno la Mungu na kuona namna Mtume Paulo anavyoibua hoja zilizokuwemo katikati ya kanisa la Korintho, ninaelewa kwa nini mzee alisema sio jina zuri sana.
Ndio. Korintho.
Mm-hmm.
Watu wakimuita hivyo, kaa kufikiri kwa nini wametumia hili, kwa nini wasingewaita Waefeso?
Ndio.
Yeah.
Labda wangekuwa na changamoto zao tofauti, lakini kwa nini wasingewaita tu hata basi afadhali, hata ingawa na changamoto zao zilikuwa nyingi, Waisraeli.
Mm-hmm.
Lakini Wakorintho changamoto kibao.
Ndio.
Mm-hmm.
Sasa hapa inayoonekana ni hili tatizo la makundi ambalo Mtume Paulo analisemea moja kwa moja.
Ndio.
Anasema kuna watu kati yenu mnajiita wa Apolo.
Mm-hmm.
Apolo.
Apolo alikuwa Myahudi.
ambaye alikuwa kwa namna fulani alikuwa amekulia na kuzaliwa Alexandria, na anatajwa katika wale ambao wana muongozo huu ambao tunaoita wa mwalimu, anatajwa katika ukurasa wa 41 kwamba alikuwa Mkristo Myahudi.
Ndio. Mm.
Yani Myahudi sio wote waliokuwa Wakristo, walikuwa proselytized, waligeuka na kuchukua Ukristo kwa sababu walijifunza Ukristo, na ndiyo kazi ambayo Mtume Paulo alikuwa akifanya.
Ndio.
Tuliona hata juma lililopita, nadhani hata juma kabla, lakini hasa juma lililopita, jinsi ambavyo Mtume Paulo alipoenda kokote alianza na Wayahudi, na baada ya Wayahudi ndio anakwenda Yudea, Samaria na hadi mwisho nchi. Na hivyo kimsingi huyu ni mmoja wa wale waongofu wa kwanza wa Kikristo ambao walikuwa wanatokea Alexandria.
Ndio.
Na Apolo, sitataka kuchukua muda mrefu sana kwa huyu, lakini kudokeza kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kwa nini Apolo alikuwa mnenaji mzuri, kichwa kilikuwa sawa, alikuwa anajua kutiririka katika kujibu hoja za Wayahudi na za wale wa mataifa waliokuwa na hoji juu ya Kristo.
Ndio. Mm. Ndio.
Okay? Kristo ambaye msalaba ambao uliwambwa kwao ni upuzi kwa mataifa, ni jambo ambalo ni halina hekima kwao, lakini pia halipelekani na matarajio ya Myahudi. Apolo alikuwa bingwa, na hivyo katika umbuji huu alikuwa na mvuto mkubwa.
Ndio.
Lakini sasa vivyo hivyo tunajua juu ya Mtume Paulo mwenyewe. Paulo anatajwa pia katika Matendo ile 18 aya 24 kwamba alikuwa mtu wa elimu, yani very educated, alikuwa vizuri.
Mm.
Lakini pamoja na huyo Paulo mwenyewe, hata ingawa anataja pale katika sura ambayo tumesoma aya hizi 11, 12 hadi 17 kwamba hakubatiza wengi,
Mm.
alifundisha, alielekeza watu katika imani ya kweli, na hivi hawa wengine walipokuja walibatiza kwa wingi kutokana na kazi ya mtume wa Paulo aliyoifanya.
Naam.
Sasa vivyo hivyo anatajwa Kefa ambaye kwa kweli ndiye yule Petro. Petro ambaye anaonekana kwamba ndiye alikuwa mtume wa kwanza kwa mataifa.
Ndio.
Sasa ndio maana ni muhimu kuisema hiyo. Kwa nini? Kwa sababu hoja kama ulivyouliza mwenyekiti, leo linaweza kuathiri pia katika mazingira yetu. Kwa nini? Pale ambapo tunakuwa na tunafaraka tunafarikiana kwa sababu ya kutaka kuwa na kundi fulani dhidi ya kundi lingine.
Mm. Ndio.
Na kwa lugha hii unakuta hata inafika hatua fulani wa kundi lile akionekana kung'aa hupati raha, kwa sababu sio kundi langu.
Mhm.
Yule na inaenda mpaka niseme kwa uhalisia, inaenda kwenye ukabila pia.
Ndio.
Inaenda ukabila, inaenda hadhi, inaenda kulingana na mazingira ya kiuchumi, tofauti za kiuchumi tulizo nazo, inaenda pia elimu, tofauti za kielimu ambazo tunaweza kuwa nazo. Kwa mfano sasa Apolo ambayo tumemsemea hivi punde, Apolo angemcheka Kefa kwa sababu Kefa elimu haikuwa nyingi, lakini ni watumishi wa Mungu yule yule na wamejazwa kwa roho yule yule na wanatumika.
Yeah.
Na kwa nini ninaisemea kwa uzito? Ni kwa sababu ilileta mambo mengi. Mwenyekiti, sitasoma kila aya, lakini namtia moyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji kuangalia aya hizi.
Ndio.
Warumi 1:29, Warumi 13 aya ya 13, na pia hata Wakorintho wa kwanza sura ya 3 fungu la 3 na kuendelea. Unaweza kuona anavyotamka mambo yaliyojaza kanisa la Korintho.
Ndio. Mm.
Anasema dharau, anasema uovu, na nukuu, anasema tamaa, anasema ubaya, anasema ulafi, anasema ulevi, anasema ufisadi, anasema uasherati, husuda, uuaji, rafiki, fitina,
Mm. Ndio. Mm.
Yeah.
hadaa, nia mbaya, kusengenya. Anasema watu wa tabia ya mwilini. Nilipokuwa naiangalia hiyo orodha nilistuka sana kwamba ikiwa kanisa la Mungu linaweza kuwa na orodha ya kutisha kama hivi, Mungu anaonekanaje?
Mm.
Kristo Utaonekanaje? Msalaba utainuliwaje? Nimalizie kusema hivi mwenyekiti, hii ni changamoto kwetu, na Mungu atusaidie kwamba kwa namna tunavyomuona Mtume Paulo akilionya kanisa la Korintho, tuchukue hili onyo kuwa ni letu.
Ndio.
Kanisa leo kabla ya Kristo hajaja mara ya pili, lisipobadilika na kumuona Kristo na kuchukua tabia yake, linaingia shidani kuambukizwa na uovu huu kama ulivyokuwa Korintho.
Asante sana Mchungaji Tuvako, hilo ndio Korintho hiyo. Mchungaji Imani, tunaona Korintho kulikuwa na makundi wa Apolo, sijui wa nani wa nani, eh? Yeah. Sasa hebu tuje kwetu katika zama hizi. Vikosi vile vya kujifunza Biblia vile. Nia nzuri kabisa kujifunza Biblia. Vinaweza kuwa labda chanzo cha kutengeneza makundi ambayo yanaweza yakawa yanaleta kule kubaguana ndani ya kanisa. Karibu.
Ya, asante mwenyekiti. Ya, utagundua liko jambo hapa la msingi.
Ndio.
Vikundi vinabaki kuwa nyenzo kubwa ya maendeleo na mafanikio ya kanisa.
Naam.
Kubwa sana.
Ndio.
Lakini liko jambo moja hapa ambalo ni la msingi kabisa.
Mm-hmm.
Ili kikosi kidumu kuwa nyenzo ya mafanikio na maendeleo ya kanisa huku msalaba ukiinuliwa, lazima kizingatie kikundi hicho ya kwamba kijengeke katika Yesu Kristo peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Kwa maana katika kikundi pamoja na viongozi wenye uwezo, wenye mvuto, lakini mvuto wao, uwezo wao ni sharti utukusanye kumuona Yesu Kristo peke yake.
Mm. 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 Amina.
Amen.
Na hiki ndicho ambacho Paulo anakizungumza.
Mm.
Nashukuru mchungaji Tuvako tayari amekwisha kutupitisha hapo. Watu wameacha ajenda ya kumtazama Kristo,
Naam.
Ndio.
wanamtazama Paulo, wanamtazama Paul.
Mm. Mm.
Ndio maana anauliza, sisi tunahubiri habari za Yesu,
Mm.
Ndio.
ninyi mnatazama sisi.
Mm.
Ni kama Yesu anamgawanya katika vipande, kila mmoja ashike steki yake.
Mm. Yeah.
Lakini Paulo anasema hapana, huyu Yesu tunayemhubiri kwenu hajagawanyika.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Mm.
Ninayemhubiri mimi, anayemhubiri Apolo, wote ndiyo huyo, na huyo ndiye tunayepaswa kumtazama.
Mm-hmm. Mm-hmm. Amina.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe ili mafanikio, vikundi ni sharti vizidi kudumu,
Naam, naam.
Yeah.
lakini mafanikio na mwelekeo mzuri ni vikundi kuwa Kristo ndiye yuko katikati.
Amen.
Amina.
Amen.
Na napenda moja ya kauli mbiu kwa idara ya vijana, sema ni upendo wa Kristo ndio unaotubidisha.
Yeah. Watubidisha.
Amen.
Hili ndilo ambalo Paulo anaendelea kusisitiza ya kwamba kumbe kuwepo mimi mchungaji Imani katika mtaa wa Mafiga hakupaswi kufanya Mafiga wafanye kazi, bali Yesu ambaye amenituma kwao,
Yeah. Mm-hmm. Mm.
Ndio.
huyo ndiye awe kiini cha wao kusonga mbele katika kufanya kazi. Na anapoonekana nionekane kama mtumishi wa Kristo.
Amina. Mm-hmm.
Hii itasaidia hata unapoondoka mahali, hata uongozi unapobadilika katika vikundi vyetu.
Mm-hmm. Yeah.
Mchungaji Tuvako amekwisha kueleza jambo hili kwa kina.
Mm-hmm.
Hata kama kuna mabadiliko, hakutatokea na kurudi nyuma kwa Injili.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa nini? Kwa sababu bado Kristo ni yule yule.
Mm-hmm.
Na ndio maana katika Korintho hii ya kwanza, katika sura hii ya kwanza fungu la 10, sehemu ya mwisho ameendelea kusisitiza muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Ni nini anachokiwasilisha hapa? Jambo la kwanza, anahitaji kurejesha upendo, ule upendo kamili wa kifikra.
Mm. Ndio, ndio. Mm.
Tunaweza tukawa na fikra tofauti, tunaweza tukawa na mitazamo tofauti juu ya jambo hili kuweza kusonga mbele, lakini lazima upendo wa Kristo utubidishe katika kufanikisha hilo kwa utukufu wa jina la Bwana.
Mm. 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 Mm.
Lakini jambo lingine ni swala zima la malengo.
Mm.
Tuweze tukatofautiana katika mianzo ya malengo yetu.
Mm.
Kila mmoja anaona hili ni bora, lakini kila mmoja anawaza ndani ya nini?
Ndio.
Ya Kristo. Lakini lazima malengo yetu yakusanywe katika Yesu Kristo,
Mm. Mm-hmm.
Amen.
Mm-hmm.
ili kuhakikisha kwamba sasa mapenzi ya Mungu na kila ambacho ni kusudi la Mungu kinatimizwa katika maisha yetu.
Mm-hmm. Mm.
Na mwisho anahitimisha katika kuweka wazo la msingi ya kwamba maamuzi yetu.
Mm. Mm.
Ndio.
Haijalishi umesoma sana, haijalishi una fursa kiasi gani, haijalishi una nguvu kiasi gani, lazima tubaki katika maamuzi ambayo yanakubalika na mbingu.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kila ambacho Kristo anatamani kiweze kutendeka ndio msingi ambao tunapaswa kutembea nao.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na kwa namna hiyo unyenyekevu kumbe hapa unaelezwa, ambapo tutazama katika kadri tunavyoendelea kujifunza jambo hili.
Mm-hmm. Mm. Naam. Mm-hmm.
Sasa kuna jambo hili pia tofauti naloweza kujionyesha
Mm. Mm-hmm.
pale ambapo upendo wetu sasa hauwi ule upendo wetu kwa Kristo, pale unapowekwa kando na kutumainia Uwezo tulio nao, fursa tulizo nazo, hapa ndipo ambapo tunakuja kujikuta vikundi vinageuka kuwa changamoto ya msalaba kutokuonekana.
Mm-hmm. Mm. Mhm. Mhm. Yeah. Mm.
Ndio.
Kwa hiyo badala ya maendeleo ndani ya kanisa, badala ya kusukuma ajenda ya wokovu, tunajikuta ni kutazamana.
Yeah. Mm. Mm.
Pastor yuko hivi, huyu yuko hivi, mshiriki huyu amefanya hiki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunajikuta unamaliza muda, sabato inaisha, haujapata kitu.
Unaangalia watu. Mm.
Ndio.
Uko busy na ajenda za nini za watu. Kwa nini?
Za watu.
Kwa sababu ule upendo unaotubidisha.
Yeah.
Na ndio maana leo hii unaweza ukajikuta ikiwa kuna mtu atajikwaa, msaada wake wakati mwingine unaweza kuwa mdogo sana.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kila mmoja mkini hushangilia, tulijua tu, lakini anatukumbusha jambo la msingi, tunapaswa kujengeka katika Yesu Kristo.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Mm.
Nimalizie kwa kusema mambo kadhaa.
Mhm.
Makundi kumbe yanapojitokeza ndani ya kanisa, tunapaswa kuelewa jambo hili ambalo ni la msingi sana.
Mhm. Mhm.
Tunakuwa tumekataa au tumekana utii wetu kwa Yesu Kristo.
Mm.
Ndio, ndio.
Mm.
Kwa hiyo kundi lote linapoibuka ambalo halisukumi ajenda ya Kristo, ambalo Kristo sio msingi wake, tayari ni moja kwa moja umekana upendo wako kwa Kristo, umekana utii wako kwa Kristo.
Mhm. Mhm. Kwa Kristo. Mm.
Sasa jambo hili tayari tunapomkana ni kana tumetangaza kumkana Kristo.
Mm.
Tukishatangaza kumkana Kristo, maisha yetu lazima yaingie hatarini.
Hatarini.
Ndio.
Lazima tuingie hatarini.
Mm.
Kwa hiyo kama ambavyo Kristo hagawanyiki, hakuna namna ambavyo tunapaswa kugawanyika katika kanisa.
Mm.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo msingi mkubwa hapa, kama ambavyo Kristo anabaki katika umoja, kanisa linapaswa kubaki katika umoja, ndipo mambo yanapoweza kwenda mbele.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini jambo lingine ambalo linapaswa kuweza kuzingatiwa sana katika hoja hii, moja ni kila kiungo, kwa maana kila mmoja kufanya kazi yake kulingana na uwezo ambao Bwana ameweka kwake,
Mhm. Mhm. Mhm.
Amen.
ili kudumisha umoja.
Aha.
Kwa Utanda anajua kabisa mimi kwa kweli nikipewa mic inasonga mbele na utume unasogea.
Mm. Amina.
Amen.
Wengine lazima tubaki tukimshukuru Mungu na kumwombea Tanda ili kazi ya Bwana isogee.
Yeah. Yeah.
Na huyu anasema mimi kwa kweli mimi ni wa kuunganisha, mimi nitakuwa nyuma ya kamera.
Mm.
Vivyo hivyo lazima tuchukuliane hivyo, na kila mmoja atambue sehemu yake na afanye.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu hicho ndicho Mungu ambacho amewekeza kwake ili kuhakikisha kwamba mwili wa kanisa unazidi kujengwa. Kwa hiyo katika somo hili na katika mada hii unaweza ukaona jambo kubwa ya kwamba hakuna namna ambavyo tunaweza tukaleta mgawanyiko na kanisa likadumu.
Mm. Mhm.
Kanisa litachafuka kama ilivyokuwa Korintho, vivyo hivyo, na tutaonekana bado ni watoto, tutaonekana tusiokuwa.
Mhm. Mm.
Lakini katika kuwa lazima tutambue mapenzi ya Mungu na kuwa tayari kutembea katika mwelekeo wa Yesu Kristo.
Mm.
Amen.
Yeah.
Naona Pastor Tuvako kama una jambo hapo unataka kukasia.
Ninawiwa nimebarikiwa sana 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 namna ambavyo Pastor Imani amelileta, nikawa nikitafakari hata ile aya ambayo ameizungumzia Wakorintho wa kwanza 1:10 inaposema mhitimu katika umoja.
Umebarikiwa sana na hiyo. Karibu. Ndio. Na.
Na nilikuwa nikiangalia fasiri nyingine, kwa mfano King James Version ya Kiingereza inasema be perfectly joined.
Ndio.
Yaani ina maana kuhitimu huko ni kwamba mmefikia kiwango cha kuunganika kikamilifu, perfectly, kuunganika kikamilifu katika umoja na shauri moja.
Ndio.
Na kwa kweli unajua alipokuwa anazungumza nikafikiria unaweza ukapewa kuchagua. Wakati fulani niliwahi kuingia kwenye kanisa mahali fulani magharibi, na kanisa lilikuwa silijui, sijawahi kusali pale, na nilikuwa mara yangu ya kwanza.
Ndio.
Nimeendesha tu gari nikafuata Google nikafika hapo. Nimefika na kwa kweli kituko kilichokuwa pale ni kwamba nilikuwa wakati wa theluji, na nikapaki gari nikashangaa, magari naona si mengi, kumbe sikujua kinachoendelea katika jiografia ya pale. Nikapanda ngazi, nimeona mlango, nikafungua mlango na kumbe nimeingia mlango wa madhabahuni. Umewekwa pale ambapo unafungua mlango Kanisa zima
Wanakuangalia.
linakutazama.
Mm.
Ghafla haraka sana nikaufunga, nikajua lazima nimekosea njia.
Mhm.
Nikazunguka nikafika mlango halali ambao ningeingia, na nikakuta mama anayekaribisha yuko mlangoni. Na nilipoingia kanisani, karibu kila pew watu walivyoketi kwenye safu za viti pale, hakuna atokae taifa lingine.
Mm.
Yani kila watu wanatoka taifa mbalimbali.
Mataifa. Mhm.
Na nilichobarikiwa kwacho, nachokikumbuka sana ninaposoma hili ni kama sikuona makundi kabisa.
Ndio.
Na nilikaribishwa na nikajisikia nyumbani. Nifikiri nikisema hili linanigusa kwa namna ambavyo tatizo hili likiondoka la makundi, msingi ukiwa Yesu, haidhuru umetoka wapi.
Yeah.
Msingi ukiwa Yesu, mnakuwa familia moja.
Ndio.
Yaani nimeingia saa ile, ibada inaendelea, tayari nikajisikia walivyonikaribisha, aliponiketisha, yule aliyeketi karibu na mimi na kulia na kushoto. Halafu pale mlangoni tu alivyoniambia, mara baada ya ibada kuna chakula, hawapaswi kuondoka tafadhali.
Mhm.
Na baada ya hapo unaona kabisa hata kwenye mjadala wanapojadili, halafu wanakugeukia, je, una jambo la kusema? Hawanifahamu.
Ndio.
Ndio. Mhm.
Lakini nikagundua ilikuwa mazingira ambapo ni karibu na chuo kikuu cha serikali kikubwa sana, na hivyo mataifa mbalimbali wanakuja pale, na sasa walikuwa waumini wametengeneza kanisa.
Mm.
Kimsingi ni furaha kuwa na kanisa na jamii ya wanaoamini wenye msingi mmoja katika Yesu.
Sure.
Mm.
Nitaka kusema
Ninashukuru sana Mchungaji Tuvako, ninashukuru pia Mchungaji Imani. Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Endelea kubaki nasi, tukirejea tena tuweze kuendelea na kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tumerejea tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mchungaji Tuvako, hebu tugeukie swala zima la hoja ya kuwa na ukomavu katika kile kanisa, hali ilivyokuwa katika ile kanisa la Korintho. Maana leo tunazungumzia Korintho sana.
yeah.
Inatufundisha nini leo? Karibu.
Ukomavu.
Ndio.
Unapozungumzia ukomavu, unazungumzia sio uchanga, ni kinyume cha uchanga.
Ndio. Mm, mm. Mm.
Unazungumzia hatua ambapo wale wanaohusika au wanayehusika katika kuwa mkomavu amepitia tayari mchakato wa kukua kutoka uchanga hadi kufikia hatua ambapo anajua anachopaswa kufanya, anajua anavyopaswa kuenenda, na hiyo ndio namna anavyopaswa aishi.
Ndamna. Mm, mm. Mm.
Hoja ya ukomavu unapoiangalia kwa kanisa la Korintho haikuwepo.
Mhm.
Ni kama kulikuwa na uchanga kabisa.
Kabisa.
Yaani mwenyekiti, fikiria kanisa unalolijua kwamba ni kanisa la muda mrefu, na ungelisema lile kanisa ni wakomavu kwa sababu wameijua imani, ni wazoefu wa ukweli na hivi.
Ndio. Mm.
Hilo kanisa ni tofauti kabisa na kinachosemwa hapa.
Ndio. Mm.
Ni kanisa changa kwa maana hizi. Wakorintho wa kwanza sura ya 3, nikisoma haya chache katika Biblia inatuongoza kuyaona, na mpenzi mtazamaji akiangalia nasi pale aya ya kwanza hadi ya 4. Unajua, nikiri kwamba kabla sijaisoma, nilipoisoma hata juma hili nijisikia kama vile sijawahi kuisoma hii aya.
Ndio.
Ilikuwa kama mpya kwangu kabisa, maana ilikuwa wazi mno. Nadhani tungekuwa tunalizungumza kanisa fulani hivi, Kwenye hadhira nyingine hata ingezuka maneno kwamba umetusema vibaya.
Ndio.
Mhm.
Mm.
Aya ya kwanza, Wakorintho wa kwanza 3, anasema lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, sikuweza kusema nanyi kama wakomavu wa
Ndio.
Mm.
kiroho, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini.
Mm. Mm.
Yaani ndivyo mmekuwa.
Ndio.
Kama na watoto wachanga katika Kristo. Yaani ninyi ni watoto.
Mm.
Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi.
Mm.
Yaani bado hamjakomani.
Ndio.
Ndugu yangu. Fungu la 3. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Maana hapo mtu mmoja asemapo, mimi ni wa Paulo, na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Ukiangalia hii ni kama vile ni mwangwi wa sura ya kwanza aliposema tena juu ya
Mm.
Ndio.
Apolo, Paulo, Kefa hivyo. Sasa unapoliona hili linapokuja hapa, linakuja kwa mtazamo gani? Linasema jinsi ambavyo kama kanisa Korintho lilikuwa la watu wenye uchanga katika imani.
Ndio.
Kwa ujumla, mwenyekiti na pasta utakubaliana nami ya kwamba unaposoma kitabu cha Wakorintho huoni hasi sana zote, lakini unaona hizi kauli nzito hasi, au niseme kauli zinazokemea.
Mm. Mm.
Kumbe hata mtu au watu wakiwa na changamoto mbaya kiasi gani, ninajifunza kwanza.
Mm.
Hili ni jambo la kwanza ninalolipata kwenye sehemu hii ya swali uliloniuliza, namna ya kuwafikia kwa ukweli kabisa wa jinsi walivyo bila kuwaficha, lakini bado kwa upendo.
Ndio. Ndio.
Mhm. Mhm.
Ya kwamba yani ninyi, mwenyekiti, lugha anayotumia Paulo hapa ni kama asemaye ninyi wajinga.
Mhm.
Mm.
Mhm. Mhm.
Ujinga wenu umekaa juu.
Mm.
Ndio.
Yaani hamna akili ya utu uzima.
Mm.
Mm.
Maana mnaishi sio kwa namna ya kiroho, mnaishi, ametumia maneno dhahiri kabisa, kwa namna ya kimwili,
Mhm.
Ndio. Mm.
kwamba ninyi ni wenye dhambi kabisa.
Mhm.
Halafu ndipo aseme sasa kwamba kuna haya husuda, fitina, makundi.
Mm.
Sasa nimalizie kwa mambo machache yafuatayo. Mtume Paulo anapozungumza juu ya ukomavu wa kiroho, anamuongoza muumini kutafuta kufahamu hekima ya Mungu.
Ndio.
Mm.
Mm.
Ndiyo dawa ya kupona. Na hekima ya Mungu inapatikanaje? Naomba nisome ibara hii ya 34 katika mwongozo wa kujifunza Biblia. Nimkaribishe mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwenda pale pia pamoja nasi. Paulo anapoweka wazi kwamba ukomavu wa kiroho unamuongoza muumini kufahamu hekima ya Mungu tunayoipokea kwa njia ya Roho na inayofuatiana na hekima ya wakati huu, hekima ya kibinadamu. Hekima ya Mungu inafunuliwa katika msalaba wa Kristo.
Ndio.
Utaipatia wapi hekima? Msalabani kwa Kristo.
Mm. Mm.
Mm.
Anasema kwa namna gani? Anasema kwa usahihi zaidi, hekima ya Mungu inadhihirishwa katika mateso, kifo na ufufuo wa Kristo. Kwa hiyo, kabla ya kuanza tena wito wake kwa ajili ya umoja, Paulo anataka wasomaji wake watambue hitaji la hekima ya kweli ambayo itawaongoza katika ukomavu katika Kristo. Na hivyo chakula ambacho alitangulia kuwapa, aliwapa maziwa.
Mm.
Anawapa mambo ya jumla ya ukweli, lakini anahitimisha kwa kuwaambia chakula kitapatikana kigumu hiki kwa watu wazima kiroho, ambao akili zao kwa kutumiwa zinazoezwa kupambanua mema na mabaya.
Ndio.
Hiyo inatokana pia na Waebrania 5 aya ya 13 na ya 14. Waebrania sura ya 5 ambayo mwandishi pia ni Mtume Paulo. Anasema Wakristo wenye hekima Na wakomavu hawasemi mimi ni wa Paulo,
Mm.
Ndio.
mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa. Watarejea kwa Kristo, wataachana na tofauti tofauti zinazoweza kuwapo kati yao. Watafanya kazi pamoja na Mungu, watafanya kama sisi, sio kama mimi yeye.
Mm.
Watafanya kama familia ya waumini. Wataungana katika hekima itokanayo na msalaba wa Kristo. Mchungaji Barry Black ni mchungaji wa bunge la Marekani hata sasa, ni Waadventista wa Sabato.
Ndio.
Aliwahi kutuambia wakati fulani katika semina za wahubiri, tukauliza, maana ni mhubiri mzuri sana, umri unaenda sasa kidogo, kwamba unawezaje kuhubiri vizuri hivi?
Mm.
Unapataje mahubiri yako yanayounganisha?
Mhm. Mhm.
Unapotoa hubiri na kwa kana kwamba haijalishi kwamba wewe ni wa dhehebu hili wala lile, yani unaunganisha vizuri na unawainua watu wanamuona Kristo, unawezaje?
Mm.
Akatulia kidogo, akatuangalia, alafu akasema, ukitaka kuwaunganisha watu kwa Kristo kwa hubiri zuri,
Mm. Mm.
Ndio.
inama, funga gidamu za viatu vyako, kimbia juu mpaka mlima wa Kalvari.
Mm.
Utakapokutana na msalaba wa Yesu utalikuta hubiri lako pale,
Amen.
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 ndipo ushuke uhubiri watu.
Mm.
Dawa na hekima kwa kanisa la Korintho, msalaba wa Yesu.
Amen.
Amen. Amen. Asante sana Mchungaji Tuvako, nilikuwa nimetekewa kidogo na Mchungaji Imani.
Mm. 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 Yeah. Amen. Amen.
Nirejee tena kwako Mchungaji Imani, tuangalie ili tuwe katika hali ya utumishi kama Masihi Yesu Kristo, nia yetu yapasa iweje kama Masihi Yesu Kristo?
Okay.
Karibu.
Ya, asante. Nianzie hapa. Ni mshukuru Mchungaji Tuvako kwa jinsi ambavyo ametupeleka vizuri.
Ndio.
Nianzie hapa katika ukurasa huu wa 35.
Mm.
Liko tatizo ambalo linatoa Korintho na ambalo hata sasa likipata nafasi linatutoa pia kutembea katika nia ya Kristo.
Naam.
Katika ukurasa wa 35, katika paragrafu yake ya kwanza mwishoni, anasema jambo hili.
Mm.
Katika ulimwengu wa Wayunani na Warumi kulikuwa na ushindani mkubwa kati ya viongozi wa kisiasa na wanafalsafa, watu wenye fikra nyingi na viongozi wa kidini.
Mm. Mm. Mm.
Shauku ya kukubalika kitamaduni inavyoonekana iliongoza kanisa la Korintho kufuata viwango vya kidunia.
Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Hili linaweza kuwa hatari kwa kanisa la leo pia.
Mm.
Kumbuka tayari nia ile ya Kristo imeondoka.
Mm.
Ndio.
Mm.
Wa siasa anatamani alitumie kanisa kujinufaisha kisiasa.
Mm.
Huyu anayetembea katika falsafa anatamani kanisa liwe uwanja wake pia wa kukuza taaluma yake katika falsafa.
Mm. Mm. Mm.
Tamaduni nao pia zinatamani kanisa ndio hadhira ya kuzidi kutimiza na kukuza yote hayo.
Mm.
Lakini anasema mwisho wake havionekani vikileta umoja. Kwa nini? Kwa sababu vinazidi kufanya uchanga wa kiroho.
Mm.
Na mwanzoni hapa anaeleza sababu ya makundi, anasema ni kukosekana kwa ukomavu wa kiroho.
Mm.
Kumbe kadri tunavyozidi kuwa wachanga ndivyo ambavyo tunazidi pia kuleta shida zaidi ndani ya mioyo yetu.
Mm. Mm.
Ndio.
Ni nini anachokisema? Tunapokuwa wachanga kiroho, shetani hupata nguvu ya kututumia kwa kadri apendavyo.
Yeah.
Sasa ni tutazame sasa habari ya nia ya Yesu Kristo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Katika Korintho wa kwanza 4, fungu lile la kwanza na fungu lile la pili, amewasilisha mambo makubwa ya msingi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Jambo la kwanza, kumbe tunapaswa kujitambua.
Mm-hmm. Mm.
Amen.
Tunajitambuaje?
Mm.
Anasema lazima tujitambue ya kwamba sisi ni watumishi wa Kristo, na ambalo hili linamsaidia Paulo katika kusimama kwake.
Mm. Wa Kristo. Mm. Mm.
Tangu tulipoanza masomo haya anazidi kujitambulisha, mimi ni mtumishi wa Kristo.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini hiyo haitoshi, Anasema pamoja na kuwa mtumishi wa Kristo, mimi pia ni wakili wa Mungu.
Mm. Mm. Mhm.
Amen.
Na Paulo anatambua jambo hili katika Wakorintho, anatukumbusha ili kuweza kuthibitika ubora wetu na ukuzi wetu ya kwamba tunakuwa, lazima uwakili uthibitishe ubora wetu.
Mm.
Amen.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo namna tunavyoishi, namna tunavyoenenda kwa kutimiza kile ambacho, kutimiza kusudi la Mungu, ndiko kunakozidi kutuinua na kutuinua na kutukomaza zaidi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Nilipokuwa nikitazama hili, ninaliona kwa Paulo,
Mm.
Kamili.
Mm.
lakini pia ninaliona kwa Yesu Kristo.
Yeah.
Ndio.
Angalia katika Wafilipi 2 mstari ule wa Wafilipi 2, tuanzie fungu la 4.
Ndio, ndio. Mhm.
Niwachukue hapo kidogo.
Amina, amina.
Neno Bwana anasema, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Mm. Mm.
Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kulikuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Tena alipoonekana ana umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti ya msalaba.
Mm. Mm.
Naam, hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Mm. Mm.
Mm.
Unaweza ukaiona nia ya Mungu.
Mm.
Kila ambacho nakiona Paulo, angalia jambo hili, wanashabihiana na Yesu Kristo.
Mm.
Paulo elimu anayo, Paulo uwezo alikuwa nao, lakini imefikia hatua anasema hapana.
Mm.
Anatumia lugha ngumu anayoona kama uchafu, isipokuwa msalaba wa Yesu Kristo peke yake katika maisha.
Mm.
Mm.
Yesu Kristo naye anasema hapana, kuwa sawa na Mungu akaona si kitu.
Ndio.
Lakini wote unapomtazama Paulo pamoja na Yesu Kristo, Paulo anaonekana akitembea katika ajenda ya Yesu Kristo kufanikisha wokovu wa mwanadamu.
Mm. Mm.
Kumbe basi, ikiwa viongozi wa kisiasa, ikiwa wanafalsafa, ikiwa watu wenye fikra nyingi, ikiwa watu wenye tamaduni katika Korintho waliliongoza kanisa na lisimuone Yesu Kristo, ili nia ya Kristo ni kwa sababu nia ya Kristo ilikosekana ndani yao.
Mm. Mm.
Hapa anatukumbusha kumbe nia ya Yesu Kristo inapaswa moja, kama ambavyo tumekwisha kutazama, kujitambua ya kwamba sisi ni watumishi wa Yesu Kristo, lakini tunathibitika kupitia uwakili.
Mm. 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 Mm.
Sasa katika kutimiza uwakili, kumbe ninapotenda, ninapoishi maisha yangu, ninaishi ili niwe baraka kwa wengine.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini hapa, ndugu mwenyekiti na mchungaji, wakati mwingine utagundua kumekuwa na changamoto.
Mm.
Tumefocus katika kupokea baraka, lakini hatujawa tayari kuwa baraka kwa wengine.
Mm.
Kila tunapokwenda katika nyumba za ibada, kila tunapokwenda katika mikusanyiko, tunakwenda tunatamani tupate neno la kuweza kutuokoa, lakini hatuna ajenda ya kwamba Bwana anaweza kanitumia kumwokoa mtu fulani katika kusanyiko.
Mm. Mhm. Mhm.
Na kwa namna hiyo ni kana kwamba limetazamwa kwa wahubiri na wainjilisti peke yake, lakini kazi ya mshiriki mmoja mmoja kuokoa ni kana kwamba linapoteza nguvu yake.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine hatujasimama kama wakili na watendakazi wa Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Sasa anaeleza mambo mawili katika hiyo Filipi.
Mhm.
Moja, Kristo alijishusha, kujishusha.
Mm. Mhm.
Kumbe haijalishi fursa tulizo nazo, kwa sababu ya Yesu Kristo na msalaba wake, sharti tuwe tayari fursa tulizo nazo zimwinue Yesu Kristo.
Mm. Mhm.
Lakini jambo lingine anasema akajinyenyekeza kabisa hadi kufikia mauti ya msalaba.
Amina. Mm. Mm.
Na hapa ndipo ambapo hapo mbele tutatazama amejaribu kutumia lugha nyingine ngumu ya kwamba kumbe mateso ni ushindi.
Mm. Mm. Mm.
Kunyenyekeza, anakuwa tayari kunyenyekeza
Mm.
Mm.
hadi mauti ya msalaba.
Mm. Mm.
Lakini yote ni nini? Kuna ajenda ya ukombozi wa mwanadamu, kuna ajenda ya wokovu.
Mm. Mhm.
Msalaba unapaswa kuinuliwa juu sana.
Mm.
Ninapomalizia katika ukurasa wa 35 huu, anasema maneno haya: utumishi kama wa Kristo unahitaji kuifia nafsi na tamaa za ubinafsi na kutafuta badala yake kuwabariki wengine kuliko sisi wenyewe, kama Yesu alivyofanya.
Mm. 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 Ndiyo. Mm.
Lakini anasema pia utumishi kama wa Kristo ndio Paulo alimaanisha kwa maneno watumishi wa Kristo.
Mm. Mhm.
Anasema kilai hiki kinaweza kutoa wazo kwamba
Mhm. Mhm.
Wanamtumikia Kristo kama wasaidizi.
Mm.
Ni wazi kwamba mtazamo sahihi kuhusu viongozi wa kibinadamu umejengwa juu ya mfano wa Kristo wa uongozi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Watumishi wanaelezewa zaidi kama mawakili.
Mm-hmm.
Na nani basi ambaye ni wakili? Anahitimisha kwa kusema wakili ni mtu ambaye amekabidhiwa kusimamia mali ya mtu mwingine, na chochote tulicho nacho vyote ni vya Kristo.
Mm-hmm.
Amen.
Mm-hmm.
Vyovyote vile ni vya Kristo.
Amen.
Kwa hiyo kumbe uhai wetu tu kupitia huo tunapaswa kuhakikisha kwamba Kristo anainuliwa juu, msalaba wake unaonekana kupitia uhai wetu.
Mm. Mm.
Vipawa vilivyoko ndani yetu tunapaswa kutambua kwamba hivyo vinapaswa kutimiza kusudi kwa kutembea katika ile nia ya Kristo ambayo tumeona kumekuwa ndani ya kunyenyekeza, kumekuwa bali ya kujishusha sana, kuhakikisha kwamba wokovu unafanikiwa.
Mm. Mm.
Nikapata wazo, jambo la msingi, wazo kubwa hapa.
Mm.
Kumbe kwa gharama yote ile ni sharti tufanikishe wokovu.
Mm. Amen.
Amen.
Yeah.
Amina.
Amen. Asante sana, asante sana Mchungaji Imani kwa maelezo hayo mazuri.
Mm-hmm.
Mchungaji Tuvako, ukiunga hapo ambapo ameelezea Mchungaji Imani kulingana na uzoefu wa Mtume Paulo, ni nini ambacho tunajifunza kulingana na mtindo wa maisha ambao pia unaakisi msalaba leo?
Naam. Mm. Mm.
Mtindo wa maisha unaoakisi msalaba. Karibu sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru. Ninaungia kwa kweli hapo hapo Mchungaji Imani alipopazungumzia, nikisema mambo mawili matatu.
Ndio.
La kwanza ni kweli kwamba katika kutafakari hoja ya mtindo wa maisha wenye nia ya Kristo, sawa, ambao ndio unatufikisha, maana ni katika msalaba Kristo alichofanya, nia hiyo ambayo tumeisoma kwenye Wafilipi sura ya 2, kuyakisi hiyo tabia, ndio tunahama kutoka utoto uchanga kwenda katika ukomavu.
Naam. Ndio.
Tunahama kutoka kwenye tabia ya mwilini na kwenda tabia ya rohoni.
Naam.
Aha. Na kama msingi ndio huo, basi kwenda katika tabia ya rohoni ndiko kuiakisi hali halisi ya mtindo wa maisha ambao unaakisi msalaba. Na kama ndivyo, haimaanishi basi, licha ya kwamba somo letu la leo linatuasa katika yale masuala ya makundi,
Yes.
Ndio.
ikiwa pia mpenzi mtazamaji na msikilizaji ana mwongozo huu, ataliona hili likijitokeza mara kadhaa kwamba makundi pia huibuka pale ambapo tunaabudu watu, tunawafanya watu kuwa wenye heshima kuliko ilivyo stahiki yao,
Ndio.
na wakati mwingine wao ndio wanajiinua pia kwa sababu ya karama walizonazo, kwa sababu ya nafasi walizonazo na mazingira ya kijamii. Hivyo ndivyo inavyoweza kuwa. Sasa, licha ya kuonywa dhidi ya kuabudu watu, somo letu linatukumbusha pia ya kwamba bado tunawajibika kuheshimu viongozi. Huo ulinganifu ndio unaodhihirisha maisha yanayoakisi msalaba.
Ndio.
Kuwa na hiyo balance. Namna gani nitamheshimu mwanadamu mwenzangu, muumini mwenzangu, lakini pia kiongozi wangu katika kazi ya Mungu.
Ndio.
Hiyo ina nafasi muhimu ya kusema mimi ni nani. Ungekuta kama watu hawawezi kuheshimiana kabisa, ni mgogoro. Katika mfano mmojawapo katika mwongozo wetu ameutumia, ninadokeza tu katika ukurasa wa 39, ambapo watu walijaribu kujenga ukuta na kila mmoja ana lake, hakuna anayemsikiliza mwingine, hawaheshimiani. Matokeo yake hakuna kitu kizuri kilichotokana na kazi hiyo, kwa sababu hayupo kiongozi anayesikilizwa, na hivyo changamoto zinaanzia hapo, matokeo yake yanakuwa ni hafifu na yenye uhasi. Kwa namna hiyo, hili la kwanza ni vizuri kutambua ya kwamba kama ambavyo tunapaswa kumheshimu na kumcha Mungu, viongozi kama ambavyo Mungu anawaweka, anaweza hata kuwa mdogo mno kwako kwa umri, lakini ni kiongozi wako, Mungu amemweka,
Naam.
Yes.
mpe heshima yake.
Amen. Amen.
Kwa sababu Mungu amemweka kwa nafasi yake. Fuata kile ambacho Kristo alikifanya kwa kielelezo hicho. Na labda niunganishe na hili la mwisho hapa, ya kwamba ukitambua thamani yako kwa Yesu na thamani ya mwenzako kwa Yesu, utathibitisha kwamba mtindo wako wa maisha unaakisi upendo wa Yesu.
Ndio.
Utafanya haya kwa namna ambayo yataakisi, inaitwa teolojia ya msalaba.
Ndio.
Mm.
Teolojia ya msalaba ambayo kwa kweli ni ufunuo wa Mungu wa hekima yake katika uweza wake wa kuokoa.
Mm.
Teolojia ya Mungu ambayo inaonyesha kwanza kwamba Mungu ndiye anayeweka kiwango kwa ajili ya uongozi wa Kikristo.
Mm.
Naam.
Yaani kiwango chetu sio mtu, ni Yesu.
Yeah. Mm. Amen. Amen.
Hiyo ni kwanza. Mbili, kwamba anaelekeza katika ukweli kwamba mateso ni alama ya huduma ya kweli ya Kikristo. Na ndio maana Petro alipomuuliza Bwana Yesu kwenye Marko sura ya 10, tumeacha vyote, tutapata nini?
Mm. Mm. Mm.
Bwana akamwambia mara 100 hapa, lakini pia na uzima wa milele, lakini pamoja na hapa duniani ni pamoja na udhia, kwenye aya ya 30.
Mm. Mm. Yeah.
Hivyo mateso, udhia, ni kwa nini viwepo katika kauli ya Bwana Yesu? Kwa nini vinaonekana pia katika somo letu leo? Ibilisi yuko hai bado, hajafa.
Mm-hmm. Mm.
Anakasirishwa na watu wanaofuata msalaba. Anakasirishwa na watu wanaokiri kumfuata Kristo. Na hivyo tusaidie kujua ya kwamba licha ya hayo, kama ambavyo Mtume Paulo aliasa kanisa, furahia kuishi kama Yesu. Kufurahia mateso haimaanishi kwamba unayapenda, lakini unapenda kwamba yanakuja kwa sababu umempenda Yesu na unajitoa kwa mtindo wa maisha huu unatokana na nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yetu.
Ndio. Amen.
Amen.
Na Mchungaji Imani, tunapofikia ukingoni kabisa katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, ni jambo gani lenye usadikisho wenye nguvu kwa ulimwengu kwamba waumini walio na hilo watakuwa wamedhihirisha kuwa wanao ukweli, wanadhihirisha kwamba ukweli uko?
Mm. Mm.
Karibu sana Mchungaji Imani.
Asante, nishukuru mwenyekiti. Yako mambo makubwa mawili.
Ndio.
Jambo la kwanza anasema umoja na mapatano.
Amen.
Naam.
Hayo mambo mawili sema ndio yenye nguvu kabisa, na somo linatukumbusha jambo hili: umoja na mapatano wa watu wa Mungu waliosalia wanaoamini ukweli vina usadikisho wenye nguvu kwa ulimwengu kwamba wana ukweli, jambo la kwanza.
Yeah. Mm. Naam.
Lakini jambo la pili ni watu wa pekee, na jambo la tatu ni watu ambao wamechaguliwa na Mungu.
Hmm.
Amen.
Kwa hiyo kwa kuwa na umoja ndani ya kanisa, kwa kuwa na mapatano ndani ya kanisa, tumeutangazia ulimwengu ya kwamba sisi hakika ni wana wa kweli wa Mungu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Amen.
Amina.
Lakini pia sisi hatujajiita. Tunaungana na Paulo. Jamani, nimeitwa na Mungu, sio mwanadamu.
Mm-hmm. Mm.
Kwa mnaponiona nipo kwenye huu wokovu, sio ajali, ni mpango wa Mungu.
Naam. Mm.
Amen.
Lakini jambo lingine la tatu linalodhihirika kwetu ndio hili analosema ya kwamba hakika sisi ni wa pekee, sio tu wa kawaida kawaida.
Mm-hmm. Amina. Mm.
Sasa mtu wa kawaida kawaida, kama sio wa kawaida, hatupasi kuishi kama watu wa kawaida, hatupasi kuwa vyovyote, maana sisi ni wa pekee, lakini tumeitwa.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa maneno mengine, tunapaswa kutambua wito wetu.
Amen.
Na anaendelea kusema umoja huu wa mapatano vinamvuruga adui.
Mm-hmm. Niipenda hiyo.
Yaani kama tunataka kuishi kwa amani ndani ya kanisa, kama tunataka adui achanganyikiwe, umoja.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Amina. Amina.
Anasema hilo linamvuruga sana adui.
Amina.
Kama linamvuruga adui, kumbe Kristo hapa ametutangazia jambo la pekee.
Yeah.
Ushindi utazidi kudumu katika maisha yetu ya kiroho.
Amen.
Sasa anaendelea kusema ukweli wa sasa ukiaminiwa moyoni na kuonyeshwa kwa mfano maishani, unawafanya watu wa Mungu kuwa na mvuto wenye nguvu.
Mm-hmm. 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 Mm.
Ni kweli tumesikia habari za Kristo, ni kweli tumeziamini, tunapaswa kuishi habari hizo.
Yeah. Yeah.
Amen.
Kwa kuziishi habari hizo, hatuhitaji jambo lingine isipokuwa ulimwengu unaendelea kuvutwa kwa Kristo.
Amina.
Mungu anawaongoza watu kusimama katika umoja mkamilifu juu ya jukwaa la ukweli wa milele.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Kristo alijitoa kwa ulimwengu ili aweze kujisafishia watu wake.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo katika somo hili itoe wito huu wa pekee ya kwamba kataa jambo lolote lile linaloweza kuvunja umoja ndani ya kanisa, na unga mkono kabisa Weka nguvu zako zote na kudumisha mapatano kwa utukufu wa jina la Bwana.
Yes. Amina. Mm. Mm. Amen.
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 Nikushukuru sana Mchungaji Imani, nikushukuru pia Mchungaji Tuvako kwa kuwa nasi tena kwenye kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia.
Amina. Amen.
Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini pia nikushukuru wewe mpendwa mtazamaji na msikilizaji kwa kutenga muda wako kufuatana nasi tena kwenye kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na tunapomaliza kipindi hiki ni kuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, muumba wetu na Kristo Yesu uliyemtuma, tunakutukuza, tunakusifu. Wewe peke yake ndiye Mungu.
Amen.
Neno lako limetukumbusha katika mjadala wetu na somo ambalo umetuongoza kulitafakari leo na juma hili kwamba umoja katika wewe Kristo ni dawa na nguvu dhidi ya mengi ambayo adui anayaleta na kuweka giza katika ulimwengu. Ni ujumbe unaotoa ushuhuda mkubwa, na Bwana tunakiri mara nyingi tumeshindwa, tusamehe.
Amen.
Tusaidie kwa namna hii basi, baada ya kulitafakari hili, kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu kukua kutoka uchanga kwenda ukomavu, kutoka tabia za mwilini kwenda tabia za rohoni.
Amen.
Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji pamoja nasi, kwani tumekusihi katika jina la Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Amen.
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 Amen.